Shukran sana mtazamaji kwa kusalia nami kwenye kipindi chetu Kioo cha Hoja Alhamisi ya leo. Kabla tuende kwake Beki, turejelee mjadala wetu hapa studioni. Awali Bwana Kioko ulikuwa ukizungumza Tinega, sijui unaona kama pengine basi, manake unavyolalamika ni kama ambao hii kafyu ilifunguliwa mapema, pengine kungekuwa na mikakati kabambe ambayo ingewekwa hususan kwa wafanya biashara kama nyinyi kwenye sekta mbalimbali za utalii, sekta mbalimbali humu nchini, elimu, kabla ya kufunguliwa kwake. Ama mapendekezo yenu ni yapi? Ni nini kile mngependa pengine kifanyike ili nyinyi muimarishe biashara zenu, pengine tukiwapa miaka miwili mitatu ijayo?
Okay, mi nafikiri serikali inafanya vitu ni kama Kenya inakimbia. Kenya ipo hapa tu. Leo, kesho tunaondoka, wengine wanakuja, haikimbii.
Naam.
Kenya iko wapi? Hapa hapa. So hii miradi wanatuletea mambo mengi kwa wakati mmoja. Hata mzungu anasema bite what you can chew. Sio unabugia bugia tu. Mwisho wa siku utatapika. Sasa kutapika ndio huko kwa Kenya tuko karibu kutapika. Umetuletea sijui competence, sijui whatever curriculum.
Naam.
Unajua hiyo CBC.
CBC.
Kidogo kidogo mtoto amefunga shule, kidogo kidogo amefungua, kidogo kidogo kila wakati tena it is mambo ya sijui free primary education na secondary hiyo kwisha. Kwa sababu kila siku wazazi wanaitisha pesa, wanaitishwa pesa, pesa, wanakuja likizo, sijui tarehe ngapi mwezi ujao, I think tarehe 19.
Tena wanakuja likizo juma lijalo 19 hivi.
You know, they have like less than a week and then they go back to school. Wanaenda shule with money. Kama mtoto anasoma boarding, remember lazima ulipe fare. At the same time utafanya shopping. So angalia uchumi ulipotufikisha kibiashara, biashara iko chini, mapato yako chini. Kwa hiyo sasa hivi Wakenya wengi sana wanazongwa na wako na shida ya what we call adjustment disorder. Shida ya kisaikolojia ambayo inaitwa adjustment disorder. Okay, sitaki kuingia, mimi sio mwana saikolojia sana, lakini so many Kenyans are now hopeless, ambao ni mojawapo ya element ya adjustment disorder. Hawajui kesho kutakuwaje, so tunaishi kwa sababu ya tunaomba tu Mungu atufikishe kesho, but in a real sense maisha tayari yameshakuwa ni mtihani. Number two, Wakenya wengi sana sasa hivi wanalia, mtu anajifungia chumbani analia, unaona suicide zimepanda, watu wanajitoa uhai, kisa na maana, anageuka kushoto, anageuka kulia, afanya biashara, duka limefungwa, KRA ndio hiyo. Leo tunavyozungumza leo KRA walikuwa sokoni. Wanakuja na askari hivi
Pale Gikomba.
pale Gikomba, wamekuja kushika watu ambao hawana leseni, ambao leseni zao zimepitisha muda. Ukiangalia ile contingent of police officers wamekuja nao is like mnaenda kupigana na Al-Shabaab. My friend, huyu ni Mkenya, hana nchi nyingine anaenda kufanya biashara. So come with a simpler approach so that umbembeleze huyu, this is your customer. Sasa unapokuja na maaskari, sijui maroli, sijui nini, is like you are going to fight Al-Shabaab while you have a brother who have been giving you, the collection has been about 12 billion a year. Leo hii kulingana na maradhi ya corona amekuwa amefinyika to an extent. Hii pesa kidogo ana majukumu ambayo kwamba anapeleka watoto shule, analipa those priorities. So talk to him. Punguza hii hali ya wanasema nini? Reduce those targets. At least make them friendly. Hakuna mtu ambaye hapendi kulipa ushuru, hakuna mtu ambaye hapendi kujenga nchi, hakuna Mkenya ambaye anatamani kuona Kenya ikianguka. Lakini the way the government officials conduct themselves in terms of pushing these policies, I think they take us as we are aliens.
Yes.
Bwana Kioko, kilio chake hicho kinachowakilisha vilio vya wengi, mamilioni ya wafanyabiashara wengi humu nchini. Lakini sijui hivi kwamba hakuna matumaini, lakini maana tunaona kama sekta za burudani, tamasha mbalimbali. Tunajua tu ni hivi juzi ambapo tumemwona mwanamuziki Etana amekuja humu nchini, tamasha ya kwanza ikaandaliwa pale, Wakenya walijimwaya mwaya kule. Sekta za utalii vile vile zimeanza kuonekana ni kama ambazo zinaimarika. Sijui kama mkono mmoja unachukua mwingine ukiumia, ama tumwambie Tigana kwamba tunapoelekea Disemba huenda kidogo hali itaimarika.
Kweli wa mambo ni kwamba kuna sekta zingine zitafaidika kwa kifupi. Kwa mfano, kwa vile watu walikuwa wamebana, sasa katika ile hali ya kupunguza stress, watu watakimbia kwa mabaa, watu wataingia kwa masherehe, wale wako na fedha.
Naam.
Lakini ukiangalia ile inaitwa kizungu in the long term, utapata idadi. Sasa hii tumetoka kama kuku ambao tumefunguliwa, lakini baada ya muda kidogo watu wataanza kupiga hesabu waseme, hata hii pesa ya pombe haipo tena. Kwa hivyo in the long term itapungua hiyo. Hii tu ni vile mambo ya stress. Lakini kitu cha muhimu kuelewa, je, hizi kodi zetu kwa nini zimepanda sana? Ni haya mambo ya madeni. Leo hii kama Mheshimiwa Rais angeangalia swala la kodi ya mafuta, manake kodi ya mafuta wakati ule ilipelekwa asilimia 18 katika VAT.
Naam.
Hapo ndio shida ilianza kuja. Manake vitu vyote lazima vipande bei, na vikipanda bei inapunguza nguvu ama kipaji cha kununua, ile inaitwa purchasing power. Manake kila kitu imepanda bei, mafuta yamepanda bei, gharama ya kuja mjini imepanda bei, gharama ya kufanya biashara imepanda bei. Ile shati ulikuwa unanunua 200 limekuja na imekuwa 250. Kwa hivyo kama kungekuwa na uwezekano wa Mheshimiwa Rais kuangalia tu hilo swala la kodi katika mafuta, ndio lingepunguza. Pili, aende aongee na hawa ambao wanaotudai, hawa mandugu zetu wa China na hao wengine ambao wanatudai, wawaeleze kwamba kadri ya uchumi wetu vile uko, watupe rufaa hata kama ni miaka miwili ndio tuweze kulipa hizo, tujipange sisi. Bila ya hapo, mimi nakwambia ukweli wa mambo ni kwamba hawa wafanyikazi wa KRA ni targets wamepewa, si makosa yao. Maanake wasipofanya hivyo watafutwa. Kwa hivyo tusiwalaumu hao, hao ni wafanyikazi wa serikali. Shida ni kwamba serikali ile ambayo ipo haitaki kuishi kadri ya mapato yake, inataka kuishi nje ya mapato yake. Na katika hiyo hali ya kuishi nje ya mapato yake ndio madeni. Leo hii tunajenga barabara nzuri hii tunaiona Nairobi Expressway, lakini tunajua kuna mabarabara kule Kaiti ambayo yalianza mwaka wa 2016 mpaka leo hayajamalizika. Leo hii tunafanya Mau, ile njia ya Mau Mau, njia mpya nzuri, lakini tunajua ukienda tena Makueni kuna mahali barabara ilianza na imebaki kilomita 3 haijamalizika. Hata hapa Athi River, hii kukusanyisha tu hii dual carriage mpaka Chumvi imechukua miaka 7 mpaka leo haijaisha, lakini Nairobi Expressway inatembea.
Naam.
Kwa hivyo tuishi kadri ya mfuko wetu, tuishi kadri ya mapato yetu, tuende tuongee na wale wanaotudai, watupe hiyo nafasi ya ku restructure deni zetu, ndio sasa akina Tinega wapate nafasi, wapate nafuu.
Inatembea.
Wao wana nia ya kuuza. Shida ni kwamba bidhaa zimetaksiwa, zimewekwa kodi ya juu. Shida ni kwamba wale ambao wanafaa wanunue hawaji kununua, na si ati hawataki mali, ni kwa vile hawana uwezo wa kununua. Kwa hivyo serikali hapo ndio lazima ingie katikati, ipunguze hii tamaa yao ya mikopo na ya ufisadi.
Ninyi mna ndoto gani pale Gikomba, ama mmepoteza matumaini kabisa kabisa, Tinega?
Nafikiri since tuingie katika biashara tumewapokea wengi, tumewapatia mkono wa kwaheri wengi ambao wamekuja na expectation za hali ya juu. Nafikiri sisi tuna matumaini makubwa, lakini matumaini yetu yameegemea serikali.
Naam.
Kama serikali itaweza kufanya vitu kadhaa: moja, ipunguze ushuru wa bidhaa tunazoziuza; mbili, wa restructure system ya ukusanyaji ushuru, at least ikuwe fair. Tatu, watufanyie nafikiri product zile ambazo kwamba tunazipokea sokoni ziwe zina ubora because mi nafikiri tunapewa Kenya Bureau of Standard haifanyi kazi yake kama inavyotakikana. Kwa hiyo nikiitizama kwa jicho la ndani zaidi, Sisi tuna moyo mkubwa sana katika biashara na tuna imani kwamba tunaweza tukafufua na tukanyanyuka kutoka pale ambapo corona imetuachia na tukaboresha uchumi.
Naam.
Lakini tunaweza tukafanya hivyo kama serikali itatusikiza, ije chini. Maana sio kwamba tu kila wakati wanakuja ni kuja kufikiria kuchukua hela. Waje chini watuulize tunawezaje kufanya nini, tufanye nini ili kusudi pia nyinyi muweze kufeel comfortable in paying these taxes.
Naam.
That is, I think itakuwa ni bora zaidi kwetu kama wafanya biashara, na sio tu kwa Gikomba peke yake, masoko yote itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ukiangalia kinyozi pale pembeni analia.
Naam.
Gikomba imebeba wana bodaboda, imebeba watu wa mikokoteni, imebeba mama mboga, imebeba watu wa hizi small hotels, na kila mtu pale ndani kuna ule fundi wa kushona viatu, kila mmoja analalamika. Lakini kilio ni hiki, ushuru.
Ushuru, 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 mzigo wa ushuru.
Ushuru.
Labda kidogo ningependa kuongezea katika ile inaitwa short run. Kama serikali wangekutana na viongozi washikadau katika soko la Gikomba, na waende pia Kondele, waende Marikiti Kongowea, waende katika hizi masoko hata Machakos, wakae na viongozi wao. Swala kubwa hii ya malaisensi, waongee na kaunti ama na serikali kwamba ile pesa badala ya kwetu walipisha kodi kiasi fulani, wacheni tupunguze hii kodi.
Naam.
Wajua directly hiyo itawafaa hawa, kwa maana cost yao ya kufanya biashara itakuwa imepungua.
Naam.
Hiyo tu. Wajua kuna jambo unaweza lifanya la dharura na uwape miezi 6, ndio wajikuze na wajikimu. Lakini hiyo ni labda serikali ikae na washikadau. Washikadau waambie ukitoa kodi hii, ukitoa kodi hii, ama tukubaliane tutakuwa tunalipa kodi fulani flat rate. Mtu yote akiingia kwa soko analipa kodi fulani, kodi moja tu. Na wewe ukiingia fanya biashara zako. Ndio wale ambao kwa mfano leo watafutwa kutoka KEMSA, wakiamua wanaenda kuanzisha biashara Gikomba ama kutafuta nafasi kufanya biashara Gikomba, hawapotezi pesa yao mingi katika kulipa malaisensi, kulipa kodi, kulipa cess. Wanakuja kununua stock ndio wauze haraka haraka.
Naam.
Lakini ni mjadala baina ya serikali na washikadau, kama vile tuliona wakati mmoja wale ambao wana deal na mambo ya ngozi ama wale walikuwa wanaleta mitumba, walienda wakakaa na waziri wa industry na wakakaa na wakakubaliana license fulani zitolewe.
Naam.
Mimi naamini hata hawa ambao wanafanya biashara huko chini, si ya kuimport, lakini wanauza rejareja hapo, wakiitwa kama viongozi wakae na serikali na serikali wasikize. Mimi nadhani Tineja ukimpa nafasi, Tinega ukimpa nafasi atakuambia ni vitu gani serikali wakifanya dakika moja dakika mbili itawasaidia wao kuboresha biashara yao pale chini.
Tineji, utakuwa unatuambia tunapoendelea kumalizia, lakini kuna hili swala ambalo hujitokeza, pengine serikali inapiga hesabu yake vipi? Je, ni ipunguze bei ya ushuru, bei ya kufanya biashara ndio iwafikie wafanya biashara wengi watakaofungua biashara, ama kiasi kiwe juu, gharama iwe juu? Ni ipi ambayo wawe wachache, ni ipi afadhali hapa wanapojaribu kuwafikia malengo ya kukusanya ushuru hapa nchini?
Alafu wawe wachache. Hapo sasa ni
I think
kila serikali huja na mfumo wake. Kuna wale wanasema wacha tuchukue wachache lakini juu, tuwalipishe zaidi.
Ambapo ndio nafikiri inatokea saizi.
Hapo ndio pale tuko. Lakini wengine wanasema tufungue wakiwa wengi. Ni kama hili swala la magari. Ukienda Tanzania leo, Tanzania wanaruhusiwa kuleta magari ambayo yamepita miaka 8. Kwa hivyo kila mtu Tanzania labda ana gari ama Uganda ana gari, maanake bei ya gari huko bei nafuu. Huku Kenya tumechukua policy ya kusema ikifika mwaka fulani, nadhani 2023, magari yale ambayo yatakuwa yanaingia Kenya yatakuwa miaka 5, yasipite miaka 5. Kumaanisha watu wachache ndio watakuwa na hayo magari, bei ya magari itapanda juu. Alafu sasa bei ya mafuta, kwa vile si wengi ambao wanatumia, bei ya mafuta itapanda juu. Kwa hivyo kila serikali ina milengo yake.
Ndio hiyo.
Kuna wale wengine wanasema wacheni tuhakikishe kwamba kuna uhuru wa kufanya biashara. Katika uhuru wa kufanya biashara wengi waingie wafanye biashara, na hapo ndio serikali itavuna zaidi, na kila mtu atalipa kidogo kidogo, lakini ni kingi kuliko hii ya wachache. Wale ambao wanaweza kujikimu, wale ambao wamesave zaidi. Hiyo hapo ndio utata uko hapo.
Utata unakuja hapo.
mimi nafikiri nikiongezea kuijenga nyumba ije ikamilike Inahitaji mikono mingi, na kama jinsi vidole vilivyo, kila kidole kina umuhimu wake na kina mchango wake katika kumsaidia binadamu kwa kazi moja ama nyingine. Kwa hiyo serikali inapotaka kuchukua kodi isibague kwamba tuweke kiwango cha juu. Unapoweka kiwango cha juu, kwanza kumbuka umewafungia wengi ambao wanatamani kuijenga nchi kwa kipato chao kidogo. Kwa hiyo kile watakachokifanya, wanafanya biashara lakini hawaekezi, hawawapatii serikali ukweli wao kwamba sisi tunaingiza kiwango fulani. Kwa hiyo tax aviation itakuwa ni kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo serikali inapoteza na kuconcentrate na, lakini ukishukisha kiwango cha ushuru kiwe friendly mpaka yule ambaye kwamba anafanya anaingiza faida ya shilingi 5,000 kwa mapato yake, ana uwezo kuiambia serikali nimeingiza mapato ya shilingi 5,000, chukueni hii ndio haki yenu, mimi niachieni hii, na atalipa ule ushuru.
Naam. Na atalipa ule ushuru. Haya, twende kwake Beki tusikie wananchi wanasema nini kwenye jumbe za SMS. Vile vile tuko na kwenye mtandao wa Twitter. Beki, tueleze una yapi hapo?
Asante Wakesho. Kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza, je, kuondolewa kwa kafyu kumeboresha biashara nchini? Je, kuondolewa kwa kafyu kumeboresha biashara nchini? Kwenye jumbe fupi kuna mmoja anaitwa Koech Ronald kutoka Kabarnet, anasema kuondolewa kwa kafyu itaboresha biashara kwa njia mingi. Mwingine anaitwa Steve kutoka Embu anasema hakuna tofauti yeyote kwani uchumi ni ghali mno. Mwingine anasema hakuna kitu imebadilisha kwa Wakenya hawana pesa. Ni Hussein kutoka Mombasa Likoni Ferry. Mwingine anasema ni mapema sana kutabiri hali hii. Ni Jose Mtunga kutoka Mombasa. Mwingine anasema mimi hata sioni tofauti ya kafyu kuondolewa, but bado kuna matarajio, angalau ile ana matumaini. Mwingine anasema anaitwa Gilbert Ketili kutoka Narok, kutokana na kuondolewa kafyu tumefurahia sana sana. Mwingine anasema mimi hata sioni tofauti ya kafyu kuondolewa. Kidhani kwa soma huu ujumbe but bado ana matarajio. Mwingine anasema mimi kama mwanamuziki nafurahia maana tangu kafyu iondolewe twaweza piga show za kukesha na pesa ingie. Anasema bango hoye. Nikidhani huyo ni mcheza bango wa kesho, utanipeleka siku moja twende tukacheze bango kule Mombasani. Mwingine anasema kuondolewa kwa kafyu kunaboresha uchumi sana, hasa sisi wanabodaboda. Mwingine anasema tuwashukuru sana kuondolewa kwa kafyu, naweza kusafiri kupeleka mali yangu hadi Taveta, Moshi na kokote nipendako. Mwingine anasema anaitwa Charles Shalom Electronic, wote Makueni, wote Makueni. Sasa biashara imeanza kurudi sawa. Mwingine anasema mimi ni Makaria, mfanyibiashara Gikomba. Oh, salimia MCA, umesalimiwa pale mgeni wetu studioni. Mwingine anasema ni mimi Bwana Jonathan Mwagumba kutoka Mombasa. Bado kwa biashara inajisukuma sana, kwa hivyo naona kwangu bado sijaona nafuu yeyote. Pale kwenye mtandao wa Twitter ningependa tusome jumbe za mtandao wa Twitter. Anaitwa Walter Katana Mwaro, anasema naona kumeanza kufunguka japo polepole, lakini matumaini yako na niko na imani kwamba kutafunguka kabisa. Mwingine anaitwa Simon Ekidor anasema bila shaka wapo wanaofanya biashara hadi che, hivyo basi kuondolewa kwa kafyu ni furaha kwao. Wakesho basi mbona Wakenya wengi sana wana matumaini ya kwamba kuondolewa kwa kafyu kutaimarisha biashara na biashara zimeanza kuimarika kulingana na wengi hapa. Ni majuma matatu tu, lakini wanasema biashara zimeimarika na wana furaha na wana matumaini ya kwamba biashara zitaimarika zaidi. Kwako Wakesho.
Naam, Beki, bila shaka matumaini yapo, matumaini yapo, matumaini yapo. Tinega, kauli zako za mwisho, umesikiza jumbe za Wakenya, hebu funga.
Mimi nafurahia sana sekunde 30.
Sekunde 30.
Kwanza nimepokea salamu
Mafans.
kwa jamaa wangu mmoja kutoka Gikomba. Nimefurahia sana kwamba tuko pamoja. Mimi ni MCA wake, ndasimama hapo Pumwani Ward. Kwa hiyo cha kwanza ni kuambia wafanyabiashara tusikate tamaa. Sisi kama viongozi wao bado tunapigana, tunazidi kuishauri serikali, tuna push agendas kwa ajili ya kuona kwamba things are getting back to normal. Lastly, nataka niwaambie kwamba wakati unaona umefinyika, umesongwa na mawazo, kwa sababu unajua saizi
Funga.
So many people are psychologically tormented. So don't sit or don't close the doors. Come to us, talk to us, because through talking we can get solution. Tunajua there is a lot that is going on. Our doors are open.
Hai.
Thank you so much.
Milango yenu imefunguliwa, kwa hivyo mko tayari kushauriwa.
Mi nadhani ni jambo jema kwamba uchumi, I mean, kafyu ilitolewa. Mi nina imani kwamba mambo yataboreka, labda hayataenda katika ile kasi ambayo tunatarajia, lakini heri sasa. Waswahili wanasema heri nusu shari kuliko shari zima, nenda rudi.
Shari kamili.
Kwa hivyo tuyachukulia haya mambo hivyo. Uchumi wetu si mzuri, mambo ni magumu, lakini polepole tutafika pale tunafaa tufike.
Haya, bila shaka siku njema mtazamaji huonekana asubuhi, ndio kauli idadi kubwa ya Wakenya baada ya kafyu kuondolewa tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka huu 2021. Kauli zenu mtazamaji, hapa studioni nimekuwa na Tinega Damasen, mwenyekiti wa shirika la wafanyabiashara Gikomba. Nimekuwa na Joseph Kioko, mwanauchumi. Asanteni sana kwa muda wenu. Na vile vile mtazamaji, nimekuwa na mwanahabari mwenzangu Beki Mwirore Mulure kutoka katikati ya jiji, bila kusahau jumbe zenu na mchango wenu mtazamaji. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nimekuwa wako kwenye kipindi Kioo cha Hoja, lakini nitakuwa nampisha mwanahabari mwenzangu ambaye ni Akisa Wandera na kipindi cha Wamombo Crossfire. Kwaheri.